Wamwige Hamisa wapi? Na wewe usitake kutudanganya. Wamwige Hamisa kwa kitu gani? Yule naye anakopa bwana. Wewe unaendesha Range Rover, unakaa nyumba ya kupanga. Hebu dada, hebu tulia. Wewe tulia, wewe tulia, usitake tufungue mdomo wako. Katoka juzi Arusha kashindikana, kaja kakuta mapisi ya Arusha amekaa wamevaa hudi zao. Wewe ho. Hamisa yupi? Hamisa who and where and how? Hamisa ho? We wamwige Hamisa kitu gani? We acha fenkedenge huko, usituletee stress zako, usituletee stress zako. Tulia, tulia, utakuja kuchambwa bure. Vitu vingine utakiwa kuingilia kwa kasi. Usituletee, usituletee. Eh. Kaja Arusha wiki iliyopita alikuwa na do anadango akakuta mna kitu bana, akakuta pisi za Arusha zimeng'ang'ania Yeah, you get to have your own freedom. I think that's why most of the people fail it. Unaona? Sasa nyie, yani kutoka mtu aliyekuwa anapewa zawadi za ma BMW sijui manini nini, leo anapewa mabaluni na maua. Kia Mungu, kweli nchi iko inakwenda kwa kasi sana. Inakwenda kwa kasi sana. Hivyo vitu should be accounted as materialistic, but if you want to invest, the first thing you should look at it, you should invest on viwanja, real estate. This materialistic like cars vinakuja kuharibika and they're outfashioned. Itafika mwaka kesho, they're new modern. Kama hiyo simu itabadilika, gari ingine itakuja imebadilika. But if you have a property like viwanja, they never outfashioned. They will be the same. They can keep it. Hi, Angela Morris. I found my friend from Netherlands. Ananiandikia WhatsApp, please speak, please speak English. Angela ameniandikia WhatsApp and Rachel, can you speak English? Because the only language I can speak here, it's English. And oh, Angela, I will explain to you on your WhatsApp, sweetie. Na rafiki yangu yuko Netherlands. I'll explain to you what I mean. Don't worry. Kaona katoka huku kaja WhatsApp. Actually, she's my client. Yeah, she's my client. She was staying in one of my Airbnb, so that's how I met. Yeah. Love Faye kwa kweli I am not quite sure because alitudanganya kwenye ile nyumba kipindi kile anaishi Kijitonyama ilikuwaga ni nyumba yake, lakini ikaja kujulikana ilikuwa ni nyumba ya mama Komba, sijui mama nani. She never had a house. Alitudanganya, akaenda akaimodify nyumba ya kupanga, akaimodify as if it's her own house, akaiweka, akaeka, akaleta waandishi wa habari wakina Zamaradi Mketema, TV coverage and everything is like she owns the crib like the Kardashians. End of the day ikaja kugundulika kipindi kile anatembea na Idris, wakawa wanaiba umeme. Nyumba ilikuwa sio yake, mwenye nyumba akaamua kumtimua. Then that's we came to realize that that was not her house. She was faking the life. She faked it till she didn't make it. Leo anapasula mabaluni tu huko tup, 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 tup. Yeah. I don't think so she owned a house. If she owned a house, ile nyumba ya Pinki hajawahi kuwa na mimi sijawahi kusikia na nyumba, labda nyumba ameachiwa za baba yake na mama yake, lakini I never know if she had a house. She never had a house. She never had a house. Ngoja niwaulize, kwani mkiishi, if you live your life lay low, like if you don't want to expose what you have, what do you lose? Like if you wanna keep your life lay low, what do you lose? The more you expose yourself, that's when people get deeper with you. Alafu tukiwasema, oh, mnaleta, sisi hatuna ukabila wala hatuna janjaro hapa, eh? Hivi mbona kuna watu mia I have my clients here, yani nikiangalia maendeleo yao mi mwenyewe naona aibu, kwa sababu naambiwa, napigwa tu simu, "Rachel, peleka vyombo na apartment zangu 20 ziko sehemu fulani, peleka vyombo, nataka vyombo vifanane all the apartments, microwave, coffee machines." Ukimwangalia huyo dada anayenunua hivyo vitu unajiuliza, how does she make it? I am shocked. I have one of the client, sidhani hata akona 40, yule hata 35 hajafika, lakini huko Kigamboni ni amefanya matusi yake. The house she is living, Anakwambia niko sasa hivi sijui niko Europe, na kutumia transaction, niletee vyombo, peleka kwenye huku na huku. Yani wewe unapewa tu order, dereva anakuja kuchukua mzigo, kishafika anatuma dereva wake, ana dispatch mpeleko, unapelekwa Kigamboni, au mzigo kishafika straight unaenda Kigamboni. But that person, kwanza ukiangalia followers wake, ana followers 20 tu, and I think those are very close people, friends of ours, very very close, kwa sababu I was shocked kwa matusi anayofanya huko Kigamboni. Shikamoo dadangu, shikamoo, ni mdogo wangu, lakini nakwambia shikamoo dadangu. There's some people don't talk. When you talk a lot, blah, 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 that's when people go for you. Irene anasema tatizo la Watanzania wanataka kuonekana wana hela badala ya kuwa na hela. Ukidanganyika na mambo ya mitandaoni unaweza jiona wewe, mbona Mungu anamekusahau, kumbe ndo maskini hawana hata chochote. Exactly, most of them they don't. Yaani unaweza ukajishangaa wewe ulioko hapa sasa hivi unaniangalia una hela kuliko hata yule unayemuona anakula maisha kila weekend, yuko sijui hoteli fulani, mara sijui anakula wapi. Yaani unaweza ukashangaa una hela hata kuliko mimi. They fake a lot. They don't have that money. If God will, we can go to their bank accounts and expose and see what they have. They don't even have life savings. If it happens today, somebody's sick and very, very ill. You see what happens? Unakuta Watanzania wengi hata wakianza kuumwa, mtu anaanza kuchangiwa. Wakati wenzetu Ulaya, mtu akianza kuumwa, ana savings zake anaenda kutibiwa. Anakwambia, I had like 100,000 saved account. I have proper insurance that can save my life. But most of us, ukianza tu kuumwa kidogo, hebu wapigie wajomba, bibi, shangazi, sijui nani nani, mwanzo kuchangishwa. Lakini when the time you are just out and there just showing up people that you have money and you didn't have money, ukweli ukuja kujitokeza, you overspend and you have nothing. Wamwige Hamisa wapi? Na wewe usitake kutudanganya. Wamwige Hamisa kwa kitu gani? Yule naye anakopwa bwana. Wewe unaendesha Range Rover, unakaa nyumba ya kupanga. Hebu dada, hebu tulia. Wewe tulia, wewe tulia, usitake tufungue mdomo wako. Katoka juzi Arusha kashindikana, kaja kakuta mapisi ya Arusha amekaa wamevaa hudi zao. Wewe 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 ho. Hamisa yupi? Hamisa who and where and how? Hamisa ho? We wamwige Hamisa kitu gani? We acha fenkedenge huko, usituletee stress zako, tuletee stress zako. Tulia, tulia, utakuja kuchambwa bure. Vitu vingine utakiwa kuingilia kwa kasi. Usituletee, usituletee eh. Kaja Arusha wiki iliyopita alikuwa na do anadango akakuta mna kitu bana, akakuta pisi za Arusha zimeng'ang'ania.